Mambo yanazidi kunoga katika klabu ya Manchester United na sasa unaambiwa kuwa matajiri kibao wamekwisha kuingia rasmi katika kinyang'anyiro cha kutaka kuinunua klabu ya Manchester United, ambapo siku ya jana Ijumaa ilikuwa ni mwisho wa kupokea maombi na ofa mbalimbali ambazo zinatolewa na wale ambao wana nia ya kutaka kuinunua klabu ya Manchester United. Miongoni mwa wale ambao siku ya jana pia wamejitokeza na kutangaza ofa kubwa ni pamoja na mwekezaji kutoka Qatar, Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani, ambaye ni mwenyekiti wa benki moja katika taifa la Qatar iitwayo QIB. Yeye amewasilisha ofa ya euro bilioni 5 kwa ajili ya kuinunua klabu ya Manchester United. Akithibitisha kuwasilisha ofa hiyo, Al Thani ambaye ni mtoto wa aliyekuwa waziri mkuu wa Qatar Hamad bin Jassim bin Jaber Al Thani, yeye amesema kwamba amejipanga kurejesha klabu katika hadhi yake ya zamani ndani na nje ya uwanja. Zaidi zaidi anasema kwamba analenga kuwaweka mashabiki katika moyo wa Manchester United. Tarehe ya mwisho kwa kuwasilisha zabuni ya kununua klabu hiyo ya Manchester United Februari 17 majira ya saa 10 usiku kwa muda wa majira ya Uingereza, ambao ni sawa na saa 7 usiku siku ya Jumamosi kwa saa za Afrika Mashariki. Muda huo, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetufikia, ni kwamba ulipangwa na benki ya Raine Group ambayo ilipewa jukumu la kusimamia uuzwaji wa klabu hiyo ya Manchester United. Ni juzi tu tulikutaarifu kwamba pia bilionea Elon Musk naye pia alikuwa ameonyesha nia hiyo, ingawa haijathibitishwa kama naye pia tayari ameingia rasmi, lakini taarifa zilikuwa zikimtaja pamoja na matajiri wengi ambao na wao pia wameonyesha nia hiyo. Unaitazama wapi Manchester United endapo itakuja kununuliwa na matajiri hawa wa Kiarabu, ama hata pengine kama itatokea Elon Musk, nini, wapi unaiona Manchester United? Tupe komenti yako hapo chini.